Siku moja naamini tutacheza wote soka mawinguni, ama kwa hakika imetimia. Ilikuwa ni kauli ya nguli wa soka ulimwenguni kuwahi kutokea kwenye historia ya soka duniani. Ni Edson Arantes Do Nascimento maarufu kwa jina la Pele ambaye amefariki dunia tarehe 29 Disemba mwaka huu wa 2022. Mfalme huyu wa soka ulimwenguni alizaliwa Oktoba 23 mwaka 1940 katika mji wa Tres Coracoes, jimbo la Minas Gerais, kusini mashariki mwa Brazil. Marehemu Pele alikuwa ni nyota mwenye mafanikio makubwa kwenye historia ya soka ulimwenguni kwenye karne ya 20, pia akitambuliwa hivyo na shirikisho la soka duniani. Mwaka 1999 alitajwa na kamati ya kimataifa ya Olympic kuwa mchezaji bora wa karne, na mwaka huo huo akaingia kwenye orodha ya watu 100 muhimu kwenye maisha katika karne. Gwiji huyo alipewa nafasi ya kucheza kwenye timu kubwa ya ligi kuu ya nchini Brazil, timu ya Santos, na Pele alikuwa ni mfungaji bora kwenye ligi ya Brazil akiwa na umri wa miaka 16. Mwaka mmoja baadaye, kocha Vicente Feola alimjumuisha kijana huyo mdogo wa miaka 17 kwenye kikosi cha timu ya taifa kilichokwenda Sweden na kutoa ubingwa kwa mara ya kwanza. Mwaka 1958 Brazil ilifunga Sweden mabao 5-2 huku ikichagizwa na uwezo wa kijana wao mdogo Edson Arantes Do Nascimento maarufu kwa jina la Pele aliyehusika kuwapa Brazil ubingwa kwa mara ya kwanza. Kijana huyu hakutosheka, aliendelea kuonyesha uwezo wake kwenye soka la nchini Brazil na kuchukua kombe la dunia mwaka 1962. Mwaka 1970 mbabe huyo aliitangulizia timu yake bao la kwanza dakika ya 19 na kufanikiwa kuifunga Italy mabao 4-1 na kutwaa kombe la dunia kwa mara ya tatu. Marehemu Pele ni mchezaji pekee duniani aliyeshinda kombe la dunia mara tatu mwaka 1958, mwaka 1962 na mwaka 1970. Kiujumla aliichezea timu ya taifa ya Brazil michezo 92 na aliifungia timu hiyo michezo 77. Mwaka 1977 Pele alistaafu rasmi kucheza soka na toka wakati huo akapewa ubalozi wa kandanda. Mwaka 1977 Pele alistaafu rasmi kucheza soka na toka wakati huo akapewa ubalozi wa kandanda, na kupitia wadhifa huo amefanya matukio ya soka kwenye mataifa mbalimbali duniani. Marehemu Pele alifunga mabao 1281 kwenye michezo 1363 katika kipindi cha miaka 21 aliyocheza. Ikumbukwe marehemu Pele alianza kucheza soka mwaka 1956 hadi mwaka 1977. Mwaka 2010 alikuwa rais kwenye timu ya New Cosmos ambayo alishawahi kucheza enzi za uhai wake. Mwaka 2013 Pele alikabidhiwa cheti chake cha dunia cha Guinness na medali nyingi za washindi wa kombe la dunia. Disemba 29, zikiwa zimebaki siku mbili kumaliza mwaka 2022, nguli wa soka ulimwenguni Edson Arantes Do Nascimento maarufu kwa jina la Pele alipoteza maisha kwa ugonjwa wa saratani ya tumbo. Asante sana Mungu kwa zawadi ya maisha ya Pele. Asante sana Pele kwa kile ulichokifanya kwenye ulimwengu wa soka. Pumzika kwa amani, tutakukumbuka na nukuu zako zenye kutia hamasa kwenye ulimwengu wa soka.